Waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato wahimizwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu na kuwa tayari wakati wote, kwa kuwa maisha ya mwanadamu hayana hakika. Mwenzetu Mtambo Mngereza kutoka Dar es Salaam ametuandalia undani wa taarifa hii na anatujuza zaidi.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Union ya Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Mgwabi, wakati wa ibada ya faraja kwa ajili ya familia za marehemu wanakwaya wa kanisa la Waadventista Sabato Kinyerezi waliofariki katika ajali ya mabasi mawili yaliyogongana uso kwa uso eneo la Sembeta, wilaya ya Chamwino, mkoani Dodoma.
Kwa hiyo wapendwa, tumekusanyika hapa ili maana neno linasema pamoja na yote haya yanayotokea, watu wa Mungu tuendelee kufarijiana. Wakati fulani maisha yanaweza kuonekana vizuri, tunafurahia, na ndiyo maana tunasema tuandae maisha yetu, kwa sababu katika kufumba na kufumbua, bahari ya maisha haya inaweza ikabadilika ghafla. Lazima tukutane na hali ya hewa iliyochafuka, tunakutana na mabomu, tunakutana na ajali, ajali mbaya kabisa. Mungu wetu ndiye mfariji wetu mkuu. Katika zoruba, katika majanga, yeye atabaki kuwa Mungu milele na milele.
Baadhi ya wachungaji na waumini waliohudhuria ibada hiyo walisema tukio hilo limewakumbusha umuhimu wa kuwa karibu na Mungu na kuthamini kila fursa maisha ambayo Mungu huwapa wanadamu.
Tunawaaga na kwenda kuwazika wanakwaya wetu wa kanisa la Kinyerezi waliopata ajali. Ni huzuni na simanzi kubwa. Binafsi ni uzoefu ambao nisingetamani kuuona ninapochunga mtaa, lakini basi ametokea. Tunashukuru sana Ofisi ya Waziri Mkuu kutoa rambirambi ya milioni 10 kuhakikisha wagonjwa wanatibiwa.
Kiukweli tunashukuru ya kwamba ujio wao umeleta mianzo mipya ya matumaini hasa kwa waliokuwa wana matumaini, lakini pia imeleta chachu kubwa ya uimbaji katika kanisa letu la Pasiansi jijini Mwanza. Tia moyo kwaya Kinyerezi, msikate tamaa wala msichoke, bado mna wito mkubwa kufanya kazi. Naamini hamtakufa wote, siku moja mtabaki mashuhuda wa Yesu katika kazi ya Bwana.
Ni majasiri, ni mashujaa. Kwa nini mashujaa? Kwa sababu wameachwa peke yao, lakini bado wamesimama imara katika kulea familia zao na katika kujali familia zao. Kwa mfano huyu mama hapa ambaye amelala hapa Kinyerezi amekuwa sehemu ya familia yetu, amekuwa anahudhuria kila wakati na vikao vyetu vya Pwani na Dar es Salaam, lakini pia amekuwa baraka kubwa sana kwa majasiri. Kwa hiyo tuna utaratibu, jasiri anapofariki lazima wote tuje kama taifa.
Dada Elizabeth tumefahamu tangu tulipokutana naye Moshi, tulikuwa tukihudumu naye katika kikundi cha Celestials Tanzania. Talanta yake ilikuwa ni ya kipekee, alikuwa na moyo wa kupenda mafanikio ya kikundi, akitupatia motisha siku hadi siku.
Nimeshuhudia ibada ya faraja kwa wanafamilia wa wanakwaya wa kanisa la Adventista Sabato Kinyerezi waliopata na umauti katika ajali mkoani Dodoma. Nikiripoti kutoka kanisa la Adventista Sabato Kinyerezi, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.